Ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado tupo ndani ya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ndani ya haya masiku 10, basi funga zetu Allah azikubali na amali zetu njema pia Allah azikubali, na pia Allah atusamehe madhambi yetu. Leo nitakupa wanyama ambao wanapendeza kuchinjwa siku ya Eid al-Udhuhiyya na wanyama ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ruhusa, akapendekeza kwa mapendekezo yake kwamba wanyama hawa itakuwa ni bora zaidi kuchinja siku ya Eid al-Udhuhiyya. Mnyama wa kwanza Mtume Muhammad akasema kwa wale wenye uwezo al-ibli, wa kwanza kabisa anatakiwa achinjwe ngamia. Mtu mwenye uwezo wa kuchinja ngamia, basi itakuwa ni bora zaidi mtu akichinja ngamia. Ukikosa ngamia, Mtume akasema mnyama wa pili, akasema al-baqara, uchinje ng'ombe. Kama ngamia huna uwezo wa kuchinja, basi utachinja ng'ombe. Na mnyama wa tatu, kama ng'ombe pia huna uwezo wa kuchinja, basi fal ghanam, ghanam utachinja mbuzi au kondoo. Hawa wanyama wa aina tatu mpaka nne ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amependekeza watu kuchinja. Wa kwanza uchinje ngamia. Kama huna uwezo wa ngamia utachinja ng'ombe. Kama huna uwezo wa ng'ombe utachinja kondoo au mbuzi. Na watu wengi wameangukia hapa kwenye kondoo na mbuzi, na kwa sababu uwezo wao ndio uwezo mdogo na Mwenyezi Mungu ndio uwezo aliowapa. Kwa hiyo unaweza ukachinja kondoo, unaweza ukachinja mbuzi, unaweza ukachinja ng'ombe, unaweza ukachinja hata ngamia kama uwezo wako uko vizuri, na Mwenyezi Mungu atakulipa thawabu zile zile ambazo wanazolipwa watu wengine. Lakini ukihitaji kuchinjiwa, pengine uko nchi za nje, upo Qatar, uko Dubai, uko Omani, uko Saudia, uko nchi ya Switzerland, kote huko, basi kama unataka kuchinjiwa au unataka utume pesa kwa ajili ya mayatima au unataka utume pesa kwa ajili ya kuchinjiwa wewe uko ulipo, basi sisi tunafanya katika ofisi zetu na Mwenyezi Mungu atakulipa thawabu zile zile inshallah. Nitafute kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Ukihitaji kutoa sadaka yako kwa ajili ya mayatima, ukihitaji kutoa sadaka yako kwa ajili ya kununuliwa mnyama uchinjiwe siku ya udhuhia, basi hizo zote tunafanya, tunakununulia mnyama na tunakupelekea sadaka yako kwa maskini na kwa mafukara, na Mwenyezi Mungu atakulipa inshallah. Nione kwa namba hizo mapema kabla ya siku ya Idi, ili tukuorodheshe katika majina ya watu ambao wametoa pesa kwa ajili ya kuchinjiwa mnyama wao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.